Tukisalia kwenye masuala ya mafuriko, waathiriwa wa mafuriko katika kaunti ya Tana River wameomba msaada zaidi wa kibinadamu huku mvua ikiendelea kunyesha. Kulingana na waathiriwa katika kambi ya Kongolola, watu wengi zaidi wanajiunga na kambi hizo na hivyo walengwa wanalazimika kuwapa msaada mdogo waliopokea. Wakazi hao walibainisha kuwa licha ya kupokea vitu vya jikoni na fedha taslim, wanahitaji mahema kwani wengi wao hulazimika kuvumilia mvua nyakati za usiku. Wakati huo, shirika la World Vision limeshirikiana na serikali kuhakikisha zaidi ya familia 4500 zilizoathirika zinapata misaada hiyo ya kibinadamu ili kuishi kambini.
Tumekuwa tukifikia nyumba zaidi ya 4,000 na hizo nyumba tumekuwa tukipeana shilingi 10,800, na kwa sababu ya shida hii ya janga la mafuriko tumeongezea nyumba zingine 500 ambazo siku ya leo baadhi ya hizo tumeweza kuwapatia vitu ambazo zitawasaidia.
Lakini baadhi ya wenzangu ambao walikuja lijenga hapa wako kule nyuma nyuma kule, walikuja kitambo sana, wamekosa. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba hao wenzangu ambao wamekosa pia nao wajumuike na kile ambacho kimekuja na wao wapate msaada angalau.
Ingawaje mengine hatujapata, lakini tunaomba sisi wamama na watoto wetu angaa mtuangalie, mtuangalie kwa misaada, muzidi kutuangalia tuweze kupata misaada.